Yaani kiwanja nimenunua mwezi uliopita, leo ninakuja nakuta nyumba imejengwa hivi. Yaani ukisikia mtu namuumiza mtu.
Ehe, ngoja kwanza. Unamuumiza nani? Mimi nilikuwa nikipita kila siku nakuta nyumba inajengwa. Kumbe wewe ulinizunguka ukaenda kwa mwenyewe huko ukaenda kununua. Mimi namlaumu yule mzee wa watu kusema kwamba kiwanja kile labda na mimi amenizunguka pia, mmekutana huko sijui mko kuaje, mmekuja kuuziana. Naomba lango dalali. Mimi mambo mengine
Nisikize mwanangu, unajua nina maumivu. Mimi kiwanja nimekinunua lakini nimekuta tayari watu washajenga. Yaani nimekinunua hata mwezi uliopita sasa hivi kisha.
Maona
Na maana utataka kuniambia kwenye akili yangu kwamba na wewe katika mazulumu alionidhulumu na wewe upo.
Hapana. Mimi sio tapeli, isipokuwa umejitapeli mwenyewe. Ungedili na mimi mambo yangeenda vizuri. Lakini wewe umenizunguka, kumbe umeenda zako huko, umeenda kupigwa huko. Sawa sawa, kwa sababu wewe ni mshenzi. Lakini mimi ingawa mimi naondoka, lakini mimi nitadili na wewe. Utanipa hela yangu dalali. Na hiyo utatoa, hata kama itakuwaje utatoa hela yangu dalali.
Hii tamaa hii mbaya hii. Lakini kweli unajua ningedili na huyu mimi asingenikuta yote haya. Yaani nimeacha kumwamini huyu, nimeenda kumwamini mtu mwingine tofauti, matokeo yake ndio haya. Haya naianzia wapi?